Ni gari ambayo ilitumika kufurisha mzigo kutoka kwenye ile gari ya G4S ukaingizwa hapa. Ina maana wakati wanaandaa wizi walimwandaa huyu, akatangulia sehemu ambayo walikusudia kufanya hii. Namba yake ni ile niliyowaambia, namba T 134. Mtasoma namba hapo, DHY. Hii ndio yenyewe. Lakini kuanzia hapa, kuanzia hii hapa ni gari ambazo zimepatikana kwa pesa ya wizi, na hizi zote alinunua mshtakiwa wa kwanza Christopher Cleophas Rugemalira.
Kama zina zoom hizo. Kama napigia simu.
Ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne na ile ya mwisho ya tano. Lakini hii hapa ndio ya wahuni au wahuni ambao wamejiibia wenyewe.
Kidogo kidogo kidogo.
Manake wameenda kuchukua hela ili wazipeleke mahali alafu wameamua kugawana. Gari yenyewe ni hii hapa. Ni gari ambayo ni imara kabisa, lakini watu ambao walikuwa ndani ndio sio imara, ni wewe. Ndio wamepelekea sasa haya yatatokea. Kwa hiyo gari yetu ni hii hapa
Simu dada.
ambayo imetumika kubebea kutoka nani benki ili kupeleka makao makuu, na mwishoni wakaingia kuyachakachua maadili kwa maana ya kwenda kugawana pesa hizo za umma. Hivi ni vielelezo vichache ambavyo viko hapa, lakini kama nilivyosema kuna nyumba na hapa kuna samani hapa. Yes, nimekumbushwa hapa kuna samani ambazo zimenunuliwa na hawa watuhumiwa kama nilivyoeleza kule juu. Vingine kama nilivyosema ni viwanja, kuna nyumba, kuna mapagara, na kwa sababu pesa ilikuwa ni ya bure, ilikuwa hakuna kubageni, ta ta ta, mtu analipa anaondoka. Lakini zote zimeshazuiliwa. Tumewafuatilia hata waliouza, tumepini zile akaunti zao, tumezuia zile akaunti kwa sababu mauzo yalikuwa hayajafanyika. Hayakufanyika kwa sababu hii ni pesa ya serikali na mwizi ndiye ananunua. Kwa hiyo mauzo hayajafanyika, mwenye nyumba.